La kumtafuta nyota wa muziki wa kizazi kipya maarufu kama EpiqBongoStarSearch kwa mwaka 2012 limezinduliwa rasmi mkoani Dodoma, huku umati mkubwa wa vijana kutoka viunga vya mkoa huo wakijitokeza kuwania nafasi tano za kuwakilisha mkoa huo kushiriki kinyang'anyiro hicho kitaifa. Mwanahabari wetu George Mbara kutoka Dodoma anaripoti zaidi.
Umati mkubwa wa vijana umejitokeza katika usaili, huku kila mmoja akiwa na matumaini ya kupata moja kati ya nafasi tano, na hapa vijana hawa wakijinoa kabla ya kuingia katika shindano.
Mimi sina mengi ya zaidi kusema tu namwachia Mungu kwa yote haya, kwa sababu washiriki ni wengi na kila mtu ana moyo wake na matumaini yake ya kushinda.
Kama nikifanikiwa kupita hapa, nitahitaji kusaidia watoto yatima na wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la fistula. Asanteni.
Ikafika wakati wa kutafuta nyota wa Dodoma na majaji wa shindano hilo kutoa hukumu, na mambo yalikuwa kama hivi.
Penzi yangu wakatimua, utu wangu na thamani, ina maana kweli.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui. Wimbo upi wa Diamond?
Mwambie wimbo gani wa Diamond?
Ah, okay. Endelea samahani.
Amemaliza. Asante sana.
Upendo wangu simanzi, nakapenda kamanzi, Sorry. Yangu jina cheka madam.
Kwa upande wake mratibu wa shindano hilo ambalo linatimiza mwaka wa 6 mwaka huu, Rita Paulsen, akizungumzia shindano hilo amewataka vijana kujitokeza kwa wingi kuonesha vipaji vyao.
Na nimeona watu vijana wamejitokeza kwa wingi, alafu naonekana kama kutokana na kipindi kuzoeleka, huu ni mwaka wa 6, kwa watu wakija wanakuja wamejipanga kuliko zamani. Kwa hiyo tuna mategemeo ya kupata waimbaji wazuri. Na kwa mwaka huu kama mnavyoona Epic BSS imekuwa sponsored na Zantel ambayo sasa tunaitwa Epic BSS. Kwa hiyo itakuwa kubwa zaidi, itakuwa nzuri zaidi, tegemea watu wataenjoy.
Kwa upande wao wadhamini wa shindano hilo kwa mwaka huu, kampuni ya simu za mikononi na Zantel kupitia kampeni yao ya kuunganisha vijana Epic, wamesema lengo la shindano hilo ni kuibua vipaji vya wanamuziki wachanga na kuwaingiza katika soko la ajira kupitia sanaa ya muziki.
Tumeona ushirikiano na Benchmark kufanya EpiqBongoStarSearch kwa sababu sisi ni wa kwanza kuwa na campaign ambayo inaitwa Epic Nation ya vijana. Tukasema hichi kitu cha vijana na tuunganishe na muziki, na Bongo Star Search ndio ikawa ndio platform tumeitumia na Watanzania wameikubali. Tuko Dodoma leo, tukitoka Dodoma kesho audition ya pili, tutoka hapo tunaenda Zanzibar.
Mshindi wa shindano hilo kwa mwaka huu atapata kitita cha shilingi milioni 50. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.